Ehe, sasa hizi za ndani zilizokuwa natupa hapa, za ndani.
Hala hizi.
Mtume za ndani. Mpe asikie za ndani
Hebu
Mkule bwana,
kabisa.
tupe za ndani kabisa.
siko so happy hadi Mkule yani. Acha mambo yako bwana.
Mbona furaha sana Momo?
Nini bwana Mkule bwana? Unajua mimi, unajua Edo, nimeamka usiku. Nimeamka usiku. Sasa naingia, unajua mimi cha kwanza nikishamkaja kwanza, cha kwanza kabisa nikiacha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Huwa naingia mitandaoni. Uangalie, maana siku hizi ukiona picha tupu usipite kwanza, soma na caption. Naanza na RIP najua. Sasa kama unapita mbaya. Musiba, akucheki hivi. Naona waandishi wengi wa michezo, naona huko Kisinda, huko naona naniliu, naona namuona Chama. Nani tena huyo? Ibenge.
Sio Ibenge huyo.
Kama Ibenge tungekaa kimya. Huko naona Chama.
Humu ni moja hivi.
Nikasema hey. Lakini sasa kabisa nikaingia katika zile peji zao official wale wenyewe kabisa ile. FC Berkane wenyewe peji yao nikaingia. Kuingia kasearch nikakuta hawajapost. Nikaenda Google nikasearch kabisa transfer zao kabisa, transfer kabisa. Nimeona kama tatu tu. Lakini Chama hayupo wala Kisinda hayupo. Unaona bwana? Nikaingia kwenye walioondoka, wameondoka tu wawili. Nikaona mmoja ana umri mkubwa. Na wale wanacheza kigeni takriban kama wanne. Kwa hiyo na kisheria nchi za Kiarabu, Misri ni watano wachezaji wa kigeni. Morocco sijajua ni wangapi, lakini nafikiri itakuwa kama si watano ama sita. Kwa kama kuna wanne, kuna chances za watu hawa piga kelele.
Wawili.
Yaani maana wawili, ushanifahamu vizuri eh? Kama sio wawili basi kuna mmoja uweza akaondoka, kwa sababu mmoja amerudi kwa mkopo. Huyu ni Mganda huyu. Anaitwa nani yule? Anaitwa Badu. Mganda. Alitolewa kwa mkopo karudi sasa Berkane kule. Kuenda naye sasa akawa hayupo kwenye mipango ya Ibenge. Ndio maana akahitaji vijana wawili, akamtaji naniliu Chama pamoja na Kisinda. Lakini Chama ofa ya kwanza kabisa ilikuwa ni ofa ya wale
Faraba.
FAR Rabat ya SVN. Nafikiri ilikuwa labda ni ndogo pesa yao. Kwa Berkane itakuwa wanasema wamehijack deal, yani wamevamia deal. Watakuwa wametoa mzigo mkubwa.
Mkubwa.
Yes. Na Edo asikwambie mtu kumtumia mchezaji wa mtu picha zako zisambae, mchezaji wa mtu ambaye ni mali ya mtu avae jezi zako za mazoezi ni kosa kubwa sana kabisa.
Ni kosa kubwa sana.
Na ukiona mpaka mtu kavaa jezi kafanya hivyo, ujue hilo jambo.
Kafanya hivyo.
Na labda mimi ni tofauti na watu wote.
Lishamalizika siku nyingi.
Mimi ni mtu ambaye kutumia sana akili.
Mimi najua wewe sio bendera kufuata upepo wewe.
Mimi siburuzwi. Mimi ni kwa hivyo. Na watu wengi misimamo yangu hawaielewi mwanzo, ila baadaye wananitagi sana wakishaelewa. Mimi wasiburuzwi. Ni mtu ambaye anachukua kitu na kitu. Chama kaondoka na Simba Sports Club hapa kuelekea Morocco.
Yes, Morocco.
Si ndio eh?
Kasafirishwa na Simba ujue.
Katika picha za Simba kwenye kambi ya Simba ulimuona Chama hata picha moja?
Sijamuona.
Picha za mazoezi.
Mimi sijamuona. Na jana nimeposti picha za Simba, za wachezaji wa Simba.
Baada ya kufika pale haujaona eh? Why uone picha ya Chama kavaa jezi za mazoezi za Berkane? Picha naona vizuri, nakupa hivi vitu. Chukueni hivi vitu jamani, mimi nitakufa. Mimi binadamu.
Inatosha.
Jamani, mimi binadamu. Edo Kumwembe. Mimi binadamu, mimi nitakufa jamani.
Vitoe hivyo vitu usikae navyo huko vikakuua.
Chama kafanyaje? Kwa nini inaonekana jezi za mazoezi za Berkane wakati ameondoka na timu yake Simba Sports Club? Na why katika mazoezi ya jana star, hivi umeona wapi wewe? Star wa timu.
Sasa ndo picha na kamera inamfuata.
Kamera isimfuate mazoezini, star wa timu ikamchukue mtu. Umeona vitu hivyo? Wewe una akili, wewe una akili. Lakini sasa uoni kwenye kambi yao sasa star, mimi nimesearch jana kwenye page, open katika page ya Simba.
Bana. Kwanza inahusiana na ile live ya siku ile. Inaweza ikahusiana.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka nikufundisheni. Mimi sina elimu kubwa ya hii akili ya kilimwengu hii. Lakini Allah amenipa ufahamu mkubwa kwa sababu nimepita pita madrasa kidogo. Unajua kusoma elimu ya akhira ufahamu wake ni mkubwa kuliko hata hao wanasoma katika elimu za kilimwengu.
Mashallah, yes, yeah.
Nakupa chukua hii. Sababu moja unapata ufahamu, ile akili inakuwa si akili yangu mimi. Allah ndo ananishikilia mimi ile akili yangu mimi.
Naam.
Na wenye majina ya Muhammad wa buruzi.
Hata siku moja.
Fuatilia vizuri. Umwambie jambo akafuata tu, lazima ajitafakari kwanza. Ndio tuliko hivyo Niliposikiza interview ya Chama Insta Live walivyoingia.
Muhammad, yes.
Sababu mimi Chama nampenda sana. Nampenda sana Chama, ndio mchezaji wangu Chama, ila usioneshwe watu. Nilipoingia Insta Live, nilivyoona alivyozungumza issue alivyoulizwa kuhusu transfer ya kuondoka, majibu aliyojibu, nikaona kabisa huyu tayari akili yake ishawaza kuondoka. Why Edo? Wenzetu wana mifano. Chama alipo Yes.
Unajua alijibu nini pale alipoulizwa maswala hayo? People come and go.
Umeona vizuri? Na labda niwaambie kwa nini hawa wanakuwa alijibu vile. Chama ni mchezaji ambaye ni Mzambia na anaitwa national team. Chama wiki moja kabla ya kufanya kuingia Insta live alimpost yule Patson Daka ule ambaye alikwenda Leicester City.
Akaambia unatu inspire.
Ambaye ushaelewa vizuri, yani alimpost yule jamaa ambaye amekwenda Leicester City. Upone kambi moja mtu kama ule Hashumu. Unajua wenzetu tofauti na sisi.
Yeah.
Sisi hatuumii hata aje Samatta hapa. Amshughulishi mtu, ndio tu sisi tuko hivyo Tanzania eh. Lakini wenzetu wanakuwa wanashughulishwa.
Tofauti yetu na wao.
Huyu mimi nipo naye kambini. Yani national team, namjua mtaa mmoja. Yuko Leicester City. Upo vizuri eh? Mshahara anachukua mkubwa. Hapo wewe labda wewe upo Simba Sports Club. Sisi klabu ndogo ni klabu kubwa. Alafu muonesha uwezo mkubwa katika mashindano ya kimataifa. Si ndio? Alafu na labda afahamu kila hizi timu zinavyozidi kuwa kubwa ndipo zinapokuwa wapinzani wa timu zingine.
Ndio.
Ndio.
Na sifa ya kuwa mpinzani wa timu zingine mojawapo ni kudhoofishwa. Labda watu wafahamu tu. Sifa ya kuwa mpinzani shekhi mojawapo watu kudhoofisha.
Watataka wakudhoofisha ili usiwabugdhi.
Leo hii TP Mazembe na AS Vita unaonaje nguvu yao tofauti na mwanzo?
Hapana.
Unajua kwa nini? Baada ya kugundua Waarabu kwamba hao ndio wapinzani wetu wakubwa sasa, wakaanza kuwadhoofisha. Kikosi cha kwanza cha Mazembe cha AS Vita kinachokumbuka kilimpiga Simba goli 5. Kitafuta sasa hivi wanakiona. Chote watu wameondoka nacho.
Kile ondoka ondoka.
Wametawanyika.
Na mmoja anakuja Yanga.
Chote watu wameondoka nacho.
Wameachiwa manyoya.
Wameachiwa manyoya kwa sababu wale ile klabu inakuwa uwezo wao wa mishahara ni mdogo. Wanakuja watu wanatoa mishahara mikubwa. Sasa silaha moja hapo ya kuzuia haya mambo sasa. Mashabiki wenu sasa hivi wanapenda raha. Mshaonjesha nusu ya raha. Hiyo maana yake naongea na matajiri hapa. Mshaonjesha nusu ya raha. Sasa mnapofanya hivi mtaje kuua watu. Cha msingi sasa hapa ni kuboresha katika mishahara yetu. Ina maana wale watu wakifika labda mshahara milioni 45 kwa mwezi, ina maana sasa hivi vilabu vyetu vyo tayari kuanza kulipa milioni 50 kwa mwezi. Vipo tayari? Edo, jibu havipo tayari, basi mashabiki waendelee kukubali maumivu kama haya kila siku ya wachezaji kuondoka zao.
Bwana nasikia
Yes, Edo. Tena neno lako.
nasikia Miquissone 34 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Hapa au kule.
Umemwonea Miquissone. Umemwonea Miquissone.
Mkongwe, hapa au kule anakwenda.
Kule.
Hiyo milioni umemwonea Edo, mimi nakupa chukua hii.
Kidogo ile.
Miquissone mishahara ya juu ya Al Ahly unajua? Mtu anabeba mpaka B kwa mwezi. Ule goalkeeper ule nani ule? Goalkeeper lao mpaka B anachukua kwa mwezi, bilioni 1 kwa mwezi.
Wa national team.
Ndio Miquissone akachukua 34. Bado yani
34 Chama 25.
Yule mtoto alimwadhiri yule goalkeeper kati kati ya
hiyo itakuwa hiyo 34 mpunguzia, yani hapo mimi nakika hapo. Naweza kwa mwezi Miquissone akabeba hata 500. Wewe.
Wapi?
Bana, huyo ndio Maalim Zingizi RDJ, DJ Lucky, ndio atatugongea ngoma mbili tatu hapa wakati.